Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo nasi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Katibu wa Itikadi, Siasa na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, bali mjumbe wa Secretariat ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mwenyekiti wa CCM Mkoa na uongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, tambua uwepo wa viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi hapa, ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu kiongozwa na Profesa Kahyarara, Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Bwana Mbossa, Mtendaji Mkuu Mamlaka ya Bandari Tanzania, wafanyakazi wote, wakurugenzi na wafanyakazi wote wa bandari, wawekezaji na wafanya biashara. Memuona ndugu yangu Azim yuko hapa. Nasema Azim ana shughuli gani Tanga? Karibu sana. Wananchi wote, mabibi na mabwana, ndugu zangu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuweko hapa bandari ya Tanga. Mara ya mwisho nilikuwa hapa mwezi Machi mwaka 2021. Leo miaka mitatu baadaye kuna mambo makubwa sana nimeyaona leo. Nawashukuru sana. Kwa maana hiyo sasa niwapongeze Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Bandari Tanzania na Mkoa wa Tanga wenyewe kwa kazi kubwa iliyofanyika katika kuboresha bandari hii. Hongereni sana. Niwapongeze pia mkandarasi China Harbour Engineering Company kwa kazi nzuri iliyofanyika. Nimuombe anapoendelea kujenga aendelee kuzingatia vigezo vilivyowekwa. Uwekezaji huu ni mkubwa sana, ni ghali mno. Kwa hiyo akiendelea kuzingatia vigezo, bandari hii itakwenda kuishi maisha marefu. Lakini naye nimshukuru, asante sana. Ndugu Watanzania wenzangu, kwa muda mrefu Wanatanga na Watanzania kwa ujumla wetu tulitamani sana kuona manufaa zaidi kutokana na bahari na bandari zetu. Tulitamani kuona shughuli za bandari zikishamiri, tulitamani kuona meli kubwa kutoka mbali zikitia nanga katika bandari zetu mbalimbali pamoja na hapa Tanga. Tulitamani kuona vijana wengi sana wakipata fursa za ajira maeneo ya bandarini na kutoa huduma mbalimbali zinazohitajika. Hata hivyo, kusudio hilo kwa muda mrefu halikuwezekana kutokana na ukosefu wa miundombinu. Na ndiyo maana ilani iliyopita ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi waliliona hili na wakaliweka kwenye ilani na kututaka serikali tuboreshe bandari zetu. Nafurahi kwamba tumetekeleza ahadi hiyo au maelekezo hayo ya chama kwa kuleta jumla ya shilingi bilioni 429 hapa Tanga kuimarisha bandari. Katika hili Tanga haitudai. Kwenye hili la bandari Tanga hamtudai. Mnatudai mengine lakini sio kwenye bandari. Ingawa bado tutaendelea kufanya maboresho mpaka ifikie ile bandari ya kiwango tunachokitaka. Kazi iliyofanyika hapa ni kubwa, na kazi iliyofanyika sio tu imefufua bandari ya Tanga bali imeboresha sana bandari ya Tanga, pamoja na kupunguza muda wa meli kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kama alivyosema waziri, muda wa kushusha meli sasa hivi ni siku 2 tu. Na nilikuwa na mchallenge mkurugenzi mkuu wa bandari kwamba Dar es Salaam kwa efficiency, kwa ufanisi imepitwa na Tanga. Tanga ni only 2 days. Dar es Salaam wanachukua muda mkubwa kidogo. Lakini pia ni kwa sababu ya msongamano pale Dar es Salaam, meli ni nyingi mno. Baada ya kufanya maboresho ya bandari, ambayo kwa kiasi fulani yalinikosti kidogo, yalinigharimu, lakini baadaye watu wameona faida yake.
Bandari ya Tanga sasa mpaka sasa hivi imeweza kuhudumia tani milioni 1.2, ikiwa ni ongezeko zaidi ya tani 700,000 ukilinganisha na mwaka 2019 na 20. Kwa kuongeza uwezo wake wa kuhudumia meli kubwa zaidi na kuhudumia meli mbili kwa wakati mmoja. Wakati huo zamani meli zikae mbali huko, mzigo ushushwe, tishari libebe, wasogeze. Sasa hivi meli zinafunga gati mbili kwa mpigo. Haya ni maendeleo makubwa sana. Haya yote yana maana kubwa sana kwa mkoa huu na nchi yetu kwa ujumla. Wananchi watanufaika kwa fursa za ajira, imesemwa hapa, walikuwa 6,000 na wanaofanya kazi bandarini sasa ni 17,000, karibu mara tatu, sio? Maana 6,000 mara tatu ni 18,000, karibu mara tatu. Hili ni jambo kubwa sana, vijana wetu wamepata ajira. Lakini pia wananufaika kupata mizigo kwa bei nafuu. Tukishusha hapa, wafanyabiashara wa Tanga watapata mizigo kwa bei nafuu. Wafanyabiashara nao watapata mizigo kwa haraka au kwa haraka zaidi, na wataweza kusafirisha bidhaa kwa urahisi pia. Kama nilivyosema jana, nataka kurudisha hadhi ya Tanga. Iwe Tanga ya viwanda, Tanga yenye bandari kubwa, lakini pia Tanga ya uvuvi. Na ndicho ninachokifanya, na Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah tuweze kufikia huko. Tanga sasa ni lango la dunia kuingia Afrika Mashariki kupitia Tanga, lakini kutoa vitu kutoka hapa Tanzania kwenda duniani huko. Tanga, Dar es Salaam, Bagamoyo, tumejipanga vizuri. Lakini seme maboresho yote haya yatanufaisha pia serikali kwa kukusanya mapato zaidi, na yamesemwa hapa kwamba huko nyuma mapato yalikuwa kidogo, lakini sasa tumeongeza mapato karibu mara mbili. Sasa hivi Tanga tunakusanya bilioni 17.27, lakini rekodi imevunjwa mwaka huu ambapo kwa miezi 7 tu tayari tumeshafika bilioni 49. 49 kwa miezi 7. Kwa tunatarajia makubwa zaidi. Maboresho haya yataimarisha uwezo wa serikali kuwahudumia wananchi, kupeleka dawa, mambo ya elimu, mambo mengi, maji na mambo mengine. Tutakuwa tunapata fedha zetu ndani badala ya kuendelea kukopa na kuweka deni kubwa kwa serikali. Na ndio maana tunakazania kuongeza uwekezaji, kutanua huduma ili biashara ishamiri, uwekezaji ushamiri, tupate fedha zaidi na tupunguze mikopo kutoka nje. Niseme kuwa maboresho mbalimbali tunayofanya kwenye bandari kuu tatu kwenye mwambao wa bandari ya Hindi, yaani Mtwara, Dar es Salaam, Tanga na baadaye kidogo hapo Bagamoyo itaingia, yanathibitisha kuwa Tanzania kama nilivyosema ni lango kuu kuingia Afrika Mashariki na pengine Afrika, lakini pia kutoka Afrika Mashariki kwenda nje. Na hii itaifanya Tanzania sio tu kuwa kitovu cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki, bali zaidi Tanzania itakuwa kitovu cha viwanda na kitovu cha uwekezaji. Bandari oye! Ndugu zangu, nafurahi kuwa leo nimeweza kukutana na wafanyakazi wa bandari hii. Nimewaona mnanawiri, wazuri. Asanteni sana. Ilikuwa ni muhimu kukutana nanyi kwa kuwa baada ya uwekezaji huu watakaofanya ulete manufaa makubwa tulioyakusudia ni nyinyi wafanyakazi, kuanzia wakubwa wenu mpaka yule wa mwisho anayesafisha ndani ya bandari hii. Kila mmoja ana umuhimu wake. Ujumbe wangu kwenu pamoja na wafanyakazi wote wa bandari nchini, uwekezaji tunaofanya kwenye bandari zetu tunatarajia uongeze ufanisi zaidi. Ni lazima mtambue kwamba jinsi tunavyoboresha bandari zetu, bandari shindani nazo zilizoko karibu wanafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo tunashindana, na kitakachotoa credit kwa bandari ni ufanisi.
Kwa hiyo tukifanya kazi kwa bidii, tusipozilaza meli, tukishusha gharama ya meli kuingia na kushusha mizigo, bandari zetu zitapata mizigo mingi sana sana sana. Pamoja na kwamba majirani wengine huko wanafikiria kufungua korido nyingine, lakini bado bahari ya Hindi, bandari za bandari ya Hindi zina umuhimu wake, bado tutaendelea kushindana. Kwa hiyo niwaombe sana, fanye kazi kwa bidii na uadilifu mkubwa ili ufanisi upatikane. Amesema hapa Mheshimiwa Waziri kwamba muda wa kupakua umepungua, lakini pia gharama tuendelee kuzishusha. Tumeshusha, tuendelee kuzishusha ili wafanyabiashara waone faida ya kutumia bandari zetu. Lakini jengine, ili ufanisi huo uonekane, ni lazima watumishi muwe tayari kwenda na teknolojia mpya inayokuja na maboresho haya. Tutakuwa na wenzetu wenye mameli makubwa ya kisasa, tutakuwa na wawekezaji wenye uzoefu tofauti au uzoefu mkubwa zaidi ya wetu. Hivyo kama wafanyakazi wa bandari tuna wajibu wa kujifunza au kujifunza kwa haraka na kuendana na mahitaji ya ujuzi na utaaluma au utaalamu unaohitajika hivi sasa kwenye dunia, lakini pia kuendana na maboresho tunayoyafanya kwenye bandari zetu. Tunaowakaribisha waje kuwekeza kwenye bandari zetu. Amesema waziri hapa kwamba tuna nia ya kujenga kiwanda cha sukari, lakini mwekezaji yule pia tutampa eneo aliendeleze mwenyewe kwa teknolojia anayoitaka ili iweze kuhudumia vizuri kiwanda chake. Kwa hiyo hayo nayo ni ya kujitayarisha nayo, kwenda na utaalamu wa sasa. Kwa kila mmoja wenu angalie jinsi atakavyoweza kujiendeleza katika maeneo hayo. La tatu ni kuhusu swala la uadilifu. Ninyi ni mashahidi, hata kama mnaweza kuwa na madai ya hali bora zaidi, lakini kuna kipindi Mbosa alikuja akanililia kwamba anataka kuongeza maslahi ya wafanyakazi wa bandari. Kamwambia niletee mahesabu yako, niletee mahesabu yako. Akaniletea mahesabu, akanipa na matarajio. Nikamwambia kwa sasa nenda mpaka hapa tu, lakini huko mbele haya matarajio yakiwa kweli nitakupa ruhusa uendelee zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba mna madai, lakini hali zenu si mbaya kivile kilinganishwa na wengine, na nimeona wengi mnafanya kichwa hivi. Hongereni sana, tusemeni alhamdulillah. Wajua wenzenu huko nje kila mtu anasema mama, mimi naomba kazi lakini naomba nipange bandari. Kuna nini sijui wafanya kazi. Kwa nini kila mtu anataka kuja bandari sijui. Lakini siku hivi karibuni karibuni imepungua kidogo, na hasa baada ya kuingiza sekta binafsi kuingiza bandarini kumepungua kidogo, lakini kule nyuma kila mmoja anataka bandari. Kuna nini mimi sijui, lakini anongonezwa kilichopo. Sasa niongee na bodi na management ya mamlaka ya bandari. Ninyi ndiyo tumewakasimia shughuli zote za usimamizi wa maliasili yetu hii ya bandari nchini. Niwatake muendelee kutekeleza majukumu yenu kwa uadilifu na kwa kutenda haki. Aidha, chukueni hatua dhidi ya watumishi wachache wanaoweza kuharibu sifa yenu au wenye nia ya kuhujumu uchumi wetu. Kwa ujumla niseme naridhishwa na maboresho yaliyofanyika ndani ya bandari zetu. Naridhishwa. Nyuma hali ilikuwa mbaya sana. Nilikuwa nakaa najiuliza, unakuta bodi nzima inasimama kumtetea mtu muhujumu, na wanajua hawa wanahujumu, lakini bodi inasimama kuwatetea. Lakini sasa hivi kidogo yale sijayaona. Kwa hiyo niwaombe sana bodi, nyinyi ndio tumewakasimia majukumu haya, na niombe muwasimamie vyema wafanyakazi wetu au bandari zetu, lakini pia mjitahidi kuona kwamba vitendo vya kuhujumu uchumi vinaepukwa ndani ya bandari zetu. Nilikuwa naangalia mambo aliyoyasema waziri hapa, nataka nitie maneno yangu kwenye jambo moja tu, ile barabara Ya Handeni, Kiberashi, Kijigu mpaka Singida ya kilomita 340 na mabilioni yake yaliyotajwa. Ile barabara ni ghali, lakini barabara muhimu sana kwa maendeleo yetu ya bandari. Nimezungumza na waziri, hii barabara tuifanye kwenye PPP. Bandari tusiwachie Wizara ya Ujenzi, hii barabara haitakwenda haraka. Wizara ya Ujenzi ikae na wizara hii ya uchukuzi, wakubaliane kwa pamoja, watafute muwekezaji ambaye atashirikiana na wizara na kuijenga hii barabara kwa viwango tunavyovitaka. Maana tunatarajia hii ndio barabara itakayobeba magari makubwa ya mizigo inayotoka Tanga kupeleka kwengineko. Kwa hiyo ijengwe kwa viwango tunavyovitaka, iwekewe road tolls, iwekewe mageti, watu walipe, ikusanye road toll. Mwekezaji huyu atakayejenga, badala ya kulipwa na serikali, ajilipe kwenye barabara hiyo. Sasa kina Azimu mje mseme tunalipishwa, manake pale tunalipishwa, lazima tuende kwa mtindo huo. Tuwaweke wenye fedha zao wajenge, alafu nyinyi mtumie na mlipe. Sasa raia wa kawaida atakayejipitisha huko kaenda mwenyewe na atalipa. Lakini lengo letu ni mizigo ya kibiashara ndiyo ipite huko. Mashaba na mizigo mengine, mambolea hayo mani yapite huko, ili barabara ile irudishe fedha yake. Nalisema mapema kwa sababu tukianza watu wakiona tu mageti siasa zinaanza. Watanzania mnajijua, si ndio? Bila kuangalia mbele. Hakuna rais kichaa hapa ambaye atafanya jambo la kuwadhuru wananchi wake. Hayupo. Hayupo. Mkiona tuna introduce jambo limeshapimwa mara 3 na 4 na tuna hakika litaleta faida kwa nchi yetu. Mwisho kabisa, niwatakie kazi njema na niwakumbushe kwamba tuna imani kubwa na nyie watu wa bandari. Endeleeni kufanya kazi zenu kwa uadilifu mkubwa kwa manufaa yenu mmoja mmoja, lakini na taifa kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.